Sisi katika kanuni ya hizi basi ambazo zinakwenda mikoani, ziko kanuni ambazo zinalinda maadili ya Kitanzania. Huko nyuma tumewahi kutoa matamko ya kuzuia mahubiri kwenye mabasi. Tumezuia kwa kukumbusha, kwa sababu ilikuwepo, tunakumbusha tusifanye mahubiri kwa sababu sio mahali pake. Tusifanye biashara katika hivi vyombo vya usafiri, sio mahali pake, na ni kanuni inasema hivyo. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kusimamia kanuni. Kwa hiyo tunawakumbusha wale wenye kutoa hizi huduma kwamba waache, ili siku tukitoa adhabu wawe wanajua tulishawakataza. Pia tulisema tusiweke video na miziki ambayo haina maadili ya Kitanzania. Hali hii pamoja na matamko ambayo tumetoa, tunaona inaendelea. Sasa hivi ukipanda mabasi mtu unatamani ufike haraka, na ukipanda na mwanao labda au mama yako mzazi wako au mkwe wako, kuna sinema zinachezwa, video zile au miziki ambayo kwa kweli haiendani na maadili ya Kitanzania. Sasa hii mtu unaweza kupima tu, hivi hii nikikaa mimi na mzazi wangu au na mwanangu naweza nikatizama hii, au nyumbani kwangu kwenye video yangu naweza nikaiweka hii. Kwa nini sasa ninaweka kwenye chombo cha usafiri ambacho kina watu wa aina tofauti? Kwa nini hatuzingatii hili? Sasa hapa tunasema tunakwenda kuchukua hatua sasa, kwa sababu tumeshatoa elimu ya kutosha. Ila hili la filamu hizi, ni waombe wamiliki na wale watoa huduma waanze kutathmini wenyewe. Filamu unayoweka au muziki unaoweka, itizame wewe, hivi kweli unaweza ukakaa na ndugu yako na mkeo au na mtu mwenye heshima ukaona ni sawa wewe kuangalia hiyo hadharani? Kama huwezi, inawezekanaje sasa wewe uweke katika kadamnasi kama hiyo? Watu wanasafiri, watu wanahitaji utulivu, na miziki inawekwa kwa sauti kubwa, mahubiri ambayo sio kila mtu anataka hayo mahubiri, yana mahali pake. Kile ni chombo cha usafiri, kuna watu wanahitaji kupumzika, wala hataki kelele. Kwa hiyo tujaribu kuangalia hili la video. Tunawasiliana na ile bodi ya filamu ili tuweze kuangalia zile filamu tu ambazo zinakidhi matakwa na tamaduni ya Kitanzania ndio ziruhusiwe. Lakini katika kuanza, kwa kweli kila mmoja atizame. Yaani unajipima mwenyewe na unaweza kuona kwamba hiki ninachofanya sio sawa.